Mwangi wa Iria akuje aseme na sisi. Karibu gavana. Huyu wachezi.
Jubilee! Jubilee! Kwanza nishukuru wanachama wa Jubilee kwa mwaliko wa leo. Na pia niseme utawala ambao uko katika Jamhuri ya Kenya, wao wote ni vifaranga vya Jubilee ama Azimio. Hiyo vita ambao unaona wakileta, wanajua ya kwamba walizaliwa, wakalelewa, wakanyonyeshwa, wakafundishwa na chama cha Jubilee. Wale ambao sio wa Jubilee walikuwa ODM. Kwa hivyo hii mambo ya kuanza kutuonyesha kama Jubilee ni nyoka, kama Jubilee ni nyoka, hata wao ni shetani. Kwa sababu si mtoto wa nyoka ni nyoka, si mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hivyo wale ambao wanaongea kuhusu Jubilee wajue kwamba wao ni vifaranga vya Jubilee. Kama Jubilee ni shetani, wao ni ibilisi. Hiyo nyingine, mimi niliingia Azimio kwa sababu ya azma moja. Watu wangu wanipige, wafanye nini, lakini kama kuna mtu anasema ukweli, sio huyo neiba yangu, ni Wa Iria. Jubilee ilisema kwa sababu ya ile shida ambayo ilikuwa Mount Kenya na sehemu zingine, amina Azimio, kuwe na one man, one vote, one shilling. Huyu mzee wakiandamana na mzee huyo mwingine rafiki yetu Uhuru Kenyatta, walikuwa wameshikilia vile kutakuwa na usawa katika ugavi wa mali, na hiyo ndio ilifanya mimi niingie Azimio. Baada ya uchaguzi, wao wenyewe wameingia Azimio, wameanza kusema one man, one vote, one shilling. Kwa hivyo wao ni wa Azimio number one. Kwa hivyo hawana haki kuelekeza kidole cha lawama kwa Azimio at all. Nikimalizia sasa
Niaba ya wabunge wote, kwa niaba ya wabunge wote wa Azimio, wa bunge la kitaifa, tumekuja hapa siku ya leo kujiunga nanyi wajumbe wa Jubilee, na tena kuthibitisha ya kwamba sisi kama Azimio Coalition kule bungeni tunatambua ya kwamba Jubilee ni chama tanzu cha Azimio na ni chama kimoja kinaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na vile vile tumekuja kusema ya kwamba ni jukumu la kila mwana Kenya na ni jukumu la kila kiongozi kuheshimu na kutii katiba ya nchi. And the constitution of this country dictates that we all have an obligation to protect and defend it. And yet we know under Article 4, Sub-Article 2 of the Constitution, that Kenya is a multi-party democracy. And therefore anybody, any person attempting to kill multi-party democracy by way of scavenging on political parties is enemy number one of the people of Kenya. Nataka nipongeze wana Jubilee kwa kusimama imara, kwa kusimama imara siku ya leo na kuwaonyesha wale walaghai, wale wakora ambao wanatumiwa kuharibu chama cha Jubilee ya kwamba hiki chama kina wenyewe, ikiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na nikimalizia, wacha niseme hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe ni kama mwana Kenya halisi, uko na rights zako. You have your rights under Article 38 of the Constitution. You enjoy your political rights in the same way all of us enjoy those rights. And therefore nobody should compel Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuachana na siasa.
Lazima tuamue kwa kauli moja kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aendelee na mambo ya siasa na aendelee kuungana na sisi kama Azimio, aendelee kutusaidia kuongoza hii vuguvugu ili tulete mabadiliko kamili katika nchi ya taifa, nchi ya Kenya. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. May God bless you. Wacha nichukue fursa hii kutambua viongozi wa Azimio wako katika bungeni. Niko na naibu wangu Mheshimiwa Robert Mbui ambaye pia ni mbunge wa Kathiani kule Machakos County. Vile vile tunaye Senator Dan Maanzo, Senator wa Makueni. Tuko na Mheshimiwa Basil wa Yatta, Mheshimiwa Basil kutoka constituency ya Yatta. Vile vile alishasauliwa Mheshimiwa Gladwell Cheruiyot, we huyu wa KANU, simama tu wakuone. Mheshimiwa Cheruiyot kutoka Baringo. Tuko na Mheshimiwa Kamau Mwewa, Kamau wa Raila kutoka Murang'a. Wengine wanatambuliwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana. Nataka kumuita aliyekuwa gavana kule pande ya Murang'a, Mheshimiwa.